Karibuni watazamaji wa Beda Msimbe Television. Hii ni Kahawa na Beda Msimbe, lakini leo tuna tofauti kidogo, na tofauti yenyewe ni kwamba tumekuja kuitembelea kliniki inayoshughulikia masuala ya wanaume zaidi, ingawa inafanya vitu vingine vingi tu, lakini hapa ndipo kuna bingwa wa masuala ya kibofu cha mkojo. Hapa ndipo matatizo ya wanaume mpaka kwenye mambo ya ustawi wa jamii yanapotatuliwa. Hebu tuende tukaongee na Dr. Deogratias Mahenda atueleze miaka 5 ya kliniki yake mpaka leo amewasaidia Watanzania kwa kiasi gani.
Tindikali kwenye udongo huwezi kuonja, lakini itoshe kusema kwamba ile ladha ya limau ndio tunailinganisha sasa na tindikali.
Akishakuwa na ugonjwa huu shughuli za jamii haziwezi kufanyika. Kweli?
Si kweli. Bahati mbaya sana watu wengi wanaopata changamoto hii ya tezi dume umri pia unakuwa umeenda. Wengi wana miaka 60, 70, 80. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya umri shughuli zilishakoma zamani au zilikuwa hafifu tangu zamani.
Tuliomvutia kumchukua mama, ama kulikuwa na quality zingine mama anazo ambazo wewe unajua kabisa lazima hizi, kwa jinsi baba ninavyomfahamu mimi, alikuwa lazima awe anazo?
Kwa kweli mimi nasema kwamba wanaume wana vitu vingi, wana testi nyingi wanapotaka kuchukua mwanamke. Lakini ili umchukue mwanamke kuna sifa tatu ambazo zinaweza kupelekea kuoa mwanamke huyo.
Karibu Beda Msimbe Television. Karibu Dr. Mahenda. Nimekuja kutembelea leo kwa makusudi tu ya kujua miaka yako 5 ya kuwahudumia Watanzania na kudhihirisha furaha kwao. Unaweza ukatueleza nini kuhusu miaka 5 ya kliniki yako?
Asante Bwana Beda Msimbe. Hospitali yetu ya MDM Urology Specialized Hospital ina miaka 5 tangu ilipoanza kutoa huduma kwa wananchi 2019 mwezi wa pili. Tulianza taratibu kwa kuwa na huduma za awali za msingi, lakini zikawa zinaongezeka kadiri siku zinavyokwenda. Bahati mbaya huduma za afya huwa hazina matangazo wala hazina kuweka tangazo kwenye redio, kwenye gazeti au vyovyote, ni kinyume na maadili. Lakini mabalozi wanakuwa ni wale ambao wanapewa huduma katika kituo cha afya. Sasa sisi wagonjwa tuliowahudumia ambao sasa wamefika takribani karibu 16,000 wamekuwa ni mabalozi wazuri katika jamii. Tunatoa huduma zote za kimatibabu na pia ushauri wa namna ya kuepuka au kuzuia magonjwa yasiweze kutokea katika jamii. Matibabu yetu yako katika takriban idara zote zinapatikana hapa ambazo zinapatikana hospitalini, lakini moto wetu mkubwa ni matibabu ya magonjwa yanayoathiri mfumo mkojo. Hapa tunatoa huduma za uchunguzi ikiwemo vipimo vya kimaabara, vipimo vya kiradiolojia pamoja na vipimo maalum kwa maana special vipimo kwa ajili ya magonjwa mbalimbali na hasa yale yanayoathiri mfumo mkojo. Magonjwa haya kwa sasa hivi katika jamii yetu yapo kwa wingi, hasa hasa tezi dume. Hii ina waathirika wengi kwa sababu pia umri wa kuishi umeongezeka sasa. Hapa tumeona watu wa mpaka umri wa miaka 90 na kitu mpaka miaka 100 wanakuja kwa ajili ya kupata huduma. Na tezi dume kama unavyojua linaathiri watu wenye umri mkubwa. Lakini si hao tu, lakini pia tumeona watu wenye rika la kati kwa maana ya vijana wana shida mbalimbali pia katika mfumo wao mkojo, ikiwemo pia haya masuala ya kujamiiana, uzazi pamoja na Tunaona pia watoto wadogo ambao wana matatizo ya kuzaliwa pia yanayoathiri mfumo wa mkojo. Mtoto anazaliwa na korodani hazijashuka, mtoto anazaliwa na tundu la mkojo haliko mahali pake panapotakiwa kuwa, na shida nyingine mbalimbali pia tunawaona. Tunaona kina mama pia wa rika mbalimbali ambao pia wana matatizo mbalimbali katika mfumo wa mkojo, wengine wakiwa na UTI inayojirudia mara kwa mara isiyopona, wengine wakiwa wanashindwa kujizuia kwa maana ya kudhibiti mkojo. Akipata hisia za mkojo basi ni lazima aende, asipoenda mkojo unaanza kumtoka wenyewe bila utaratibu. Pia hao wapo tunawaona. Tunafanya pia mambo ya kliniki ya mama na mtoto. Hii pia ni mafanikio ambayo yalikuja hapo baadaye, kwa maana tuliona pamoja na kwamba tunakuwa na mambo haya ya mfumo wa mkojo, lakini bado hawa kina baba sasa wakipata hao watoto wanawapeleka wapi? Kwa kuna kliniki ya baba mama na mtoto ambapo tunazalisha na kufuatilia ukuaji na wa mimba na mambo yake, na pia hao watoto wanaozaliwa pia kuwafuatilia afya zao pamoja na kuwapa chanjo mbalimbali kadiri ya maelekezo na miongozo ya utoaji huduma za afya katika nchi yetu.
Ukiwa umefanya hizi shughuli kwa miaka yote mitano hapa kwako kwenye hii specialized clinic, nini hasa unaona ni changamoto kwa Watanzania hasa katika afya zao?
Changamoto ziko nyingi za aina mbalimbali. Sasa hivi wagonjwa wetu wanatoka kwenye yale magonjwa ya kuambukiza ambayo ni magonjwa tunasema ya lugha rahisi ni magonjwa ya uchafu, yale sio ya kuharisha, kutapika, malaria. Sasa hivi ni kidogo sana. Hata wagonjwa wa malaria unaweza ukakaa kwa mwezi ukipata malaria ambayo iko positive pengine moja au mbili. Wagonjwa wengi hawana malaria. Kwa hiyo ni magonjwa sasa yamekuja haya ambayo si ya kuambukiza, ambayo ndio pia hata wito wa serikali kufuatilia magonjwa yasiyo kuambukiza. Kwa hiyo tunaona saratani za tezi dume, tunaona saratani za kibofu cha mkojo, tunaona wagonjwa wengi sasa hivi wanapata shinikizo la damu pamoja na sukari. Haya ndio magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Na magonjwa mengine mbalimbali ya kina mama pia hivyo hivyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya shinikizo la damu na saratani. Saratani sasa hivi imekuwa iko kwa kiwango kikubwa sana katika jamii yetu.
Huu mwaka 2024 ulianzisha huduma maalum kwa wababa wasiojiweza. Na napozungumza mababa wasiojiweza, manake wale ambao kidogo kuna shida katika kuhudumia shughuli maalum inawakutanisha wao na wamama zao. Sasa unaweza ukatueleza kimsingi ukubwa wa tatizo ukoje kwa sasa hivi, na kama nyinyi mko kwenye position ama kwenye nafasi ya kuweza kuwasaidia Watanzania kurejea katika familia zao?
Ukubwa wa tatizo upo, ni mkubwa kwa sababu hata literature kwa maana ya tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba kadiri mtu umri unavyozidi kuongezeka ndivyo ambavyo nguvu pia za kiume zinapungua. Kwa mfano mtu akiwa na miaka 40 au 50, maana kama ni 50 na asilimia 50 ya kupoteza nguvu zake za kiume. Hivyo hivyo mwenye miaka 40 ana asilimia 40 ya kupoteza nguvu zake za kiume. Sasa hapo awali nilisema sasa hivi kuna magonjwa mengi yasiyo ya kuambukiza, hiyo sukari, pressure na mtindo wa maisha, hasa msongo wa mawazo, vinachangia kwa kiasi kikubwa kuongeza hili tatizo. Hili tatizo ni kubwa sana sasa hivi katika jamii yetu. Sasa sisi katika hospitali yetu kuna kitengo maalum kinachohusiana na mambo ya maisha, tusema male sexual life, maisha ya kujamiiana kwa mwanaume. Kwa kuna namna ambavyo tuna vifaa maalum kwa ajili ya kufanya ugunduzi wa tatizo lao, lakini pia kuna vifaa kwa ajili ya kutoa matibabu yanayotakiwa. Kuna matumizi ya dawa, kuna matumizi ya sindano, lakini pia kuna matumizi ya shockwave. Na Walioshindikana kabisa katika hizi ngazi tatu za matibabu, kuna kuweka pia kipandikizi kwenye uume, ambao sasa hiyo inakuwa ni suluhisho la kudumu. Kwa hiyo hawa wako na special package kwa kweli.
Unawafikiriaje Watanzania miaka 10 ijayo?
Miaka 10 ijayo Watanzania na wananchi kwa ujumla wanatakiwa kujali afya. Afya ndiyo mtaji wa kila kitu. Afya ndiyo msingi wa kila jambo. Ukiwa na afya njema, maisha mengine yanaendelea. Afya ya mwanaume ikiimarika, maana yake familia pia imeimarika, na nguvu kazi na uchumi wa taifa pia utaimarika. Kwa hiyo in the next 10 years to come, miaka 10 ijayo, Watanzania wakiwa na afya njema, basi tutaendelea kutoka ngazi ya familia na taifa kwa ujumla.
Mimi Dokta nikushukuru sana kwa siku ya leo,
Asante sana na karibu tena.
kukupa hongera na uendelee na kazi njema.
Asante sana.
Ndugu watazamaji, na washukuru sana kwa kujiunga nasi kwa muda huu kwenye Beda Msimbe Television, ambapo kwenye kipindi chetu cha Kahawa na Beda Msimbe tulikuwa na Dr. Maenda akisimulia miaka 5 ya safari ya kutibia Watanzania na namna anavyoona miaka 10 ijayo itakuwaje kwa afya ya Tanzania. Kwa siku ya leo mpaka siku nyingine tena, bye bye.